Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi ni Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja na waandishi na wachambuzi wa mambo kukuarifu yanayoendelea ulimwenguni, lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Ndugu na jamaa wa familia wa Malkia Elizabeth wa Uingereza wamekwenda Scotland kuwa karibu na Malkia baada ya madaktari kusema kwamba wana wasiwasi kuhusu hali yake ya kiafya. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani amefanya ziara ambayo haikutangazwa mjini Kiev nchini Ukraine leo, wakati utawala wa Biden ukitangaza msaada mpya wa kijeshi wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 2 kwa ajili ya Ukraine na mataifa mengine ya Ulaya yanayotishiwa na Russia. Naam, tunaanza na taarifa kwamba ndugu na jamaa wa Malkia Elizabeth wa Uingereza wamesafiri leo kwenda Scotland ili kuwa karibu na kiongozi huyo baada ya madaktari kusema kwamba wana wasiwasi kuhusu hali yake ya kiafya. Madaktari wake wanasema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 96 anabidi kuwa chini ya uangalizi wa madaktari hivi sasa kwa muda wote. Malkia Elizabeth ambaye ndiye kiongozi wa muda mrefu wa familia ya kifalme kuitawala Uingereza amekuwa akitaabika na kile maafisa wa kasri ya Buckingham wanaeleza ni matatizo ya kusimama na kutembea aliyokuwa nayo tangu mwishoni mwa mwaka uliopita. Hapo jana Jumatano alilazimika kuahirisha mkutano kupitia mtandao na washauri yake karibu na mawaziri wapya baada ya kushauriwa na madaktari kupumzika. Kijana wake mkubwa na mwanamrithi wa ufalme Charles na mkewe Camilla walisafiri kwenda kasri ya Balmoral huko Scotland pamoja na kijana wake mwanamfalme William ilikuwa pamoja na Malkia. Naam, tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine hapa Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amefanya ziara ambayo haikutangazwa mjini Kiev nchini Ukraine hivi leo, wakati utawala wa Biden ukitangaza msaada mpya wa kijeshi wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 2 kwa ajili ya Ukraine na mataifa mengine ya Ulaya yanayotishiwa na Russia. Katika mkutano na maafisa wa juu wa Ukraine, Blinken alisema kwamba utawala wa Biden uliarifu bunge lengo lake la kuongeza fedha kwa dola bilioni 2 katika ufadhili wa muda mrefu wa kijeshi Ukraine na majirani zake wengine 18 ikiwemo wanachama wa NATO na washirika wa usalama wa kieneo ambao wako katika hatari zaidi kwa uchokozi wa Russia siku za usoni. Kiwango cha dola bilioni 1 ambazo bado kinasubiri kuidhinishwa na bunge zitakwenda Ukraine na nyingine zitagawanywa kwa nchi za Albania, Bosnia, Bulgaria, Croatia, Jamhuri ya Czech, Estonia, Georgia na Ugiriki. Nyingine zitakazopata msaada huo ni pamoja na Kosovo, Latvia, Lithuania, Moldova, Montenegro, North Macedonia, Poland na Romania. Slovakia na Slovenia, wizara ya mambo ya nje pia imeeleza zitapata msaada huo. Wakati huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza kile alichokiita habari njema katika eneo la Kharkiv, akisema kuwa vikosi vya Ukraine vimekamata baadhi ya miji kutoka kwa wanajeshi wa Russia. Zelensky ameeleza maeneo kadhaa katika video yake ya hivi karibuni, akipongeza ujasiri na ushujaa ulioonyeshwa katika operesheni za mapambano.
Цього тижня маємо хороші новини з Харківщини.
Wiki hii tuna habari njema kutoka mkoa wa Kharkiv. Pengine nyote mmeona ripoti kuhusu shughuli za watetezi wa Ukraine. Nadhani kila raia anajivunia wapiganaji wetu. Huu ni ufahari unaostahili na hisia nzuri. Sasa sio wakati wa kutaja makazi ambayo bendera ya Ukraine inarudi. Ni wakati wa kusema maneno ya shukrani kwa kikosi cha 25 cha kikosi cha ndege, kikosi cha 92 na kikosi cha 80 cha mashambulizi ya anga kwa ushujaa walioonyesha wakati wa utekelezaji wa misheni ya mapigano.
Бригаді за хоробрість, за героїзм, проявлені під час виконання.
Pia amesema silaha za kivita za Ukraine zimefanya mashambulizi yaliyofaulu dhidi ya Russia kusini mwa Ukraine. Ukraine siku ya Jumatano iliwataka wakazi wanaoishi katika maeneo yanayokaliwa na Russia karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kukimbia kwa sababu ya usalama wao.
Sayın Putin'in tabii bir konu var. O da nedir?
Na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametoa maelezo leo akikubaliana na rais wa Russia Vladimir Putin ambaye alilalamika kwamba nafaka nyingi kutoka bandari ya Ukraine zilizofunguliwa zimeenda kwenye maeneo tajiri duniani. Akizungumza akiwa Zagreb huko Croatia katika siku yake ya mwisho ya ziara ya siku tatu ya Balkan, Erdogan amesihi kwamba usafirishaji wa bidhaa za chakula na mbolea kutoka Russia uanze haraka.
Sayın Putin'in tabii haklı olduğu bir konu var. O da nedir?
Bila shaka Bwana Putin yuko sahihi kuhusu jambo hili.
Tahıl sevkiyatında
Hiyo ni nini?
Kwa bahati mbaya, nafaka inayofika huenda kwa nchi tajiri, si kwa nchi maskini. Mada kuu ilikuwa kwamba usafirishaji kwenda nchi maskini uendelee. Sasa wakati vikwazo dhidi ya Urusi vikiendelea, ukweli ni kwamba usafirishaji wa nafaka unaenda katika nchi zinazoweka vikwazo. Hilo linamsumbua Bwana Putin pia.
Devam ettirmektir. Şimdi bir taraftan Rusya'ya tabii bu yaptırımlar sürerken bu
Wiki hii Putin alisema kimsingi nafaka zilizosafirishwa kutoka Ukraine zimekwenda nchi za Jumuiya ya Ulaya badala ya nchi maskini, na kupendekeza kwamba Russia itazungumza na Uturuki kuhusu kubadilisha mpango ambao ulisaidiwa kufikiwa na Ankara na Umoja wa Mataifa kwamba kuondoa vizuizi vya Russia katika bandari ya Ukraine na kuruhusu meli kupita salama. Na tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine hapa Marekani, ambapo majimbo kadhaa ya Marekani yamefanya zaidi ya marekebisho 30 ya upigaji kura tangu mwaka 2020, kuanzia utambulisho wa mpiga kura hadi kwenye masharti ya kupiga kura kwa njia ya barua pepe, masuala ambayo yamezua utata kati ya Republican na Democrat kabla ya uchaguzi wa kitaifa wa katikati ya muhula utakaofanyika Novemba. Baadhi ya Republican ambao wanaonekana kufuata nyayo za rais wa zamani Donald Trump kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 uliibwa, wanasema kwamba ni muhimu kufanya marekebisho ili kuhakikisha uchaguzi wenye hadhi. Baadhi ya Wademokrat hata hivyo wanasema kwamba marekebisho hayo yanalenga kufanya hali kuwa ngumu kwa wafuasi wa siku nyingi wa chama cha Democrat kupiga kura. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Majimbo 10 tayari yamepitisha masharti makali kuwatambua wapiga kura tangu mwaka 2020 kulingana na kituo cha sheria na haki za upigaji kura cha Brennan ambacho hufuatilia sheria za upigaji kura kote nchini Marekani. Jimbo la Georgia kwa mfano linawataka wapiga kura ambao hawana leseni ya kuendesha gari au kitambulisho cha jimbo kuongeza kitambulisho kingine cha serikali ambacho huenda kisiwe na wengi. Hapo awali wapiga kura kama hao walikuwa wakitambulishwa kwa kulinganisha sahihi.
One year you'll have
Mwaka mmoja kuna kanuni tofauti, mwaka unaofuata kuna kanuni nyingine ambazo hazikuwepo hapo kabla. Ni lazima tuwaulize wanasiasa maswali haya: kwa nini mnafanya hivi? Ni lazima wawajibike. Kwa nini mnabadili mambo kila wakati? Kuna sababu ya kufanya hivyo kweli?
Sheria za Texas zinaruhusu wapiga kura kutumia aina tofauti za vitambulisho wakati wa kujiandikisha kupiga kura pamoja na kupiga kura kwa njia ya posta. Hata hivyo, kura yao inaharibika pale wanapotumia kitambulisho tofauti na kile kilichotumika wakati wa kujiandikisha. Wakati wa uchaguzi mdogo mwezi Machi jimboni Texas, maafisa wa uchaguzi walikataa kura moja kwa kila 8 zilizopigwa kwa njia ya posta kulingana na data kutoka ofisi ya waziri wa mambo ya nje wa jimbo. Kiwango hicho cha asilimia 12.4 kilizidi kile kilichokubaliwa Texas cha asilimia 0.8 ya kura za kupigwa kwa njia ya posta wakati wa uchaguzi wa rais wa mwaka 2020. Maafisa wanasema kwamba idadi hiyo imeongezeka kutokana na sheria mpya za upigaji kura zilizowekwa kulingana na ripoti kutoka katika jimbo la Texas. Wanaharakati wanaounga mkono marekebisho ya Georgia na Texas wanasema kwamba ni muhimu ili kuhakikisha kwamba wapiga kura wanaoshiriki ni wale waliosajiliwa, wakisema kwamba utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba sheria mpya hazijaathiri idadi ya wapiga kura. Hata hivyo, wanaopinga wanasema kwamba hakuna haja ya kuwa na sheria kali za kujitambulisha kwa kuwa udanganyifu wa kura ni nadra sana, wakisema kwamba utafiti uliofanywa kwenye majimbo kama North Carolina umeonyesha kwamba marekebisho ya sheria za upigaji kura yalipelekea upungufu wa wapiga kura wasio wazungu.
Because Georgia is America's newest battleground state.
Kwa kuwa Georgia ndilo jimbo la karibuni zaidi lenye ushindani mkali hapa Marekani na pia lisilotabirika, tumeona jaribio la watu fulani la kuendelea kushikilia madaraka kwa kila njia licha ya idadi ya wafuasi wao kuendelea kupungua. Idadi ya watu wanaokubaliana na sera za waconservative wa Republican inaendelea kupungua, na namna pekee kwao kubaki madarakani ni kudanganya. Namna wanavyotekeleza hilo, kando na kutuua, ni kuhakikisha wanawatenganisha watu na hasa watu weusi pamoja na wale wasio wazungu.
Sheria za upigaji kura kwa njia ya posta ni zenye kutatanisha na hasa hapa Marekani. Ni mataifa 11 pekee kote ulimwenguni ambayo hayahitaji wapiga kura kutoa sababu ya kupiga kura kwa njia ya posta, kulingana na kituo cha kimataifa cha demokrasia na msaada wa upigaji kura cha IDEA chenye makao yake mjini Stockholm nchini Sweden. Theluthi mbili ya majimbo ya Marekani yapo kwenye kundi hilo.
Tangu mwaka 2020 majimbo 18 yamepitisha sheria ambazo zimefanya hali kuwa ngumu kwa wapiga kura kujiandikisha kupiga kura pamoja na kupiga kura kwa njia ya posta, kulingana na kituo cha Brennan.
It's disappointing.
Inahuzunisha kuona vile sheria zinavyobadilika, kwa kuwa ni kama hazijathibitishwa kulingana na tunavyoshuhudia miongoni mwa umma. Inahuzunisha sana kujikuta hapa tulipo. Nafikiri ni vyema kujitokeza na kupiga kura.
Kinyume na mataifa mengi ya kidemokrasia, Marekani haina uandikishaji wa lazima wa wapiga kura kupitia mfumo uliounganishwa kitaifa. Kutokana na hilo, majimbo ni lazima yatathmini orodha za wapiga kura mara kwa mara ili kuhakikisha zinaendana na wakati uliopo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, na Abdu Shakur Abud anatuletea mkusanyiko wa mengineyo Duniani Leo.
Kampuni mashuhuri ya simu duniani Apple haikupandisha bei ya simu yake mashuhuri ya iPhone ilipokuwa inazindua simu mpya hapo jana ya iPhone 14. Kuzinduliwa kwa simu hiyo mpya huipatia kampuni hiyo karibu nusu ya mapato yake ya mwaka, lakini katika simu hii mpya mabadiliko yaliyofanyiwa ni kuboresha kamera na muda wa betri yake na kuwekwa kwa chombo kipya kinachoendesha simu, yani processor chip. Bei mpya ya iPhone 14 itakayoanza kuuzwa Septemba 16 itaanza kwa bei ya chini ya dola 799 hadi dola 1099 kwa ile iPhone 14 Pro Max. Vilevile, wakati wa uzinduzi wa jana, Apple imetangaza saa mpya ya Series 8 ambayo itakuwa na bei sawa na ile ya mwaka jana. Majaribio ya chanjo mpya dhidi ya ugonjwa wa malaria yaliyofanyika katika baadhi ya nchi za Afrika Magharibi yanaonyesha dalili nzuri ya kumkinga mtu kwa asilimia 80 kutokana na ugonjwa huo. Chanjo hiyo iliyotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford Uingereza imekuwa ikifanyiwa majaribio kwa miaka miwili sasa na kupatiwa watoto 400. Wataalamu wa Oxford wanafanya kazi na kampuni kubwa ya chanjo duniani ya taasisi ya Serum huko India ili kupambana na ugonjwa huo unaosababishwa na umbu na kuua karibu watoto nusu milioni kila mwaka barani Africa. Watafiti wanasema huenda hadi dozi milioni 100 zinaweza kuzalishwa kwa bei nafuu na kampuni hiyo. Wanatarajia kuwasilisha matokeo kwa shirika la afya duniani WHO katika wiki chache zijazo ili chanjo hiyo iweze kuidhinishwa rasmi. Na moto mkubwa wa msitu katika jimbo la California unaendelea kusababisha hasara kubwa kwa kuteketeza majumba na magari katika wilaya ya Sierra Nevada. Moto huo umewalazimisha pia watu kukimbia kutoka nyumba zao katika sehemu za kusini mwa Marekani, na amri ya watu kuondoka kwa haraka na tahadhari ya kuongezeka moto imetolewa hii leo katika wilaya ya Placer na El Dorado baada ya moto uliopewa jina la Mosquito kusambaa na kuharibu karibu kilomita 16.8 za mraba bila kuweza kudhibitiwa. Mioto kadhaa inaendelea katika sehemu mbalimbali za California.
Naam, ni matangazo ya Duniani Leo na habari kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari hivi leo katika matangazo yetu na tunaifuatilia kwa karibu sana ni kuhusu ndugu na jamaa wa Malkia Elizabeth wa Uingereza wamesafiri kwenda Scotland ili kuwa karibu na kiongozi huyo baada ya madaktari kusema kwamba wana wasiwasi kuhusu hali yake ya kiafya. Madaktari yake anasema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 96 anabidi kuwa chini ya uangalizi wa madaktari hivi sasa kwa muda wote. Tunafuatilia kwa karibu taarifa hii na unaweza kupata katika mtandao wetu wa www.voa.com ambako kule tutakuwa tukiweka taarifa kadiri zinavyotujia. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili na tupo live kupitia mtandao wetu huo wa voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, kama ujuavyo, tunayo mengi ya kukuarifu tukiwa na wachambuzi na waandishi wetu waliobobea kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni ili kukujuza yale yanayoendelea ulimwenguni. Lakini usisahau hapo kesho siku ya Ijumaa kama kawaida, wapenzi wa michezo, kaa chonjo. Idi Ligongo yuko tayari akijiandaa kwa ajili ya kuletea yale yanayojiri ulimwenguni katika viwanja vya michezo. Tutarejea.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika zaidi kutoka maeneo yote ulimwenguni. Na hivi sasa basi tuangalie taarifa kuhusu Jumuiya ya Ulaya imesema leo kwamba itaongeza msaada zaidi katika ujumbe wa kijeshi Africa nchini Msumbiji, wakati mashambulizi ya Waislamu wenye msimamo mkali yakitishia miradi ya gesi yenye lengo la kupunguza utegemezi wa nishati kutoka Russia. EU inatafuta njia nyingine mbadala ya nishati tangu Moscow ilipovamia Ukraine, na Msumbiji ina hifadhi ya tatu kwa ukubwa wa Africa. Katika taifa hilo la kusini mwa Africa limekuwa likishambuliwa na wanamgambo wanaohusiana na mtandao wa Islamic State katika jimbo lenye utajiri mkubwa wa gesi Cabo Delgado tangu mwaka 2017. Mzozo huo uko katika miradi ya gesi asili LNG yenye thamani ya mabilioni ya dola inayotengenezwa na makampuni ya magharibi ikiwa ni pamoja na Total ya Ufaransa. Ikithibitisha taarifa ya Reuters ya mwezi Agosti, EU imesema serikali zimethibitisha kutoa dola milioni 15 katika ujumbe wa jumuiya ya SADC kwa ajili ya Msumbiji SAMIM ambao unapambana na uasi nchini humo. Katika ripoti ya ndani ilionekana na Reuters, jumuiya ya Ulaya iliona juu ya hali tete kaskazini mwa Msumbiji licha ya ujumbe wa SADC na uingiliaji tofauti wa vikosi kutoka Rwanda vinavyoweza kudhibiti wanamgambo. Na katika habari nyingine, wafanya biashara wa chakula kati ya Tanzania na Congo DRC wameomba viongozi wa mataifa yao kukuza zaidi ushirikiano wao hasa katika sekta ya biashara ya chakula. Austere Malivika yuko Kalemie, Tanganyika, na hapa anatuarifu.
Solela Magana Haruna ni mmoja wa wafanyabiashara wa chakula kutoka Kigoma, Tanzania. Amekuwa akisafiri kila siku kwa meli ziwani Tanganyika hadi mji wa Kalemie mkoani Tanganyika, kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako amepiga kambi na wenzie wote wafanyabiashara wa chakula hasa mchele ambao hutumiwa na wananchi wa mkoa huu wa Tanganyika, Lualaba, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini.
Nipo Kongo Kalemie kwa sababu za kibiashara. Kongo ni majirani, tuna urafiki, tuna undugu wa asili watoka tawala zilizomalizika mpaka tawala za leo. Kwa hiyo Wakongo ni ndugu zetu sisi wa Tanzania, na kwa sababu Kalemie iko jirani na Tanzania kupitia mkoa wa Kigoma, na mimi ni mtu wa Kigoma, nimetumia fursa hii kuleta biashara yangu hapa Kalemie nchini Kongo.
Haruna anashirikiana na Watanzania wengine ambao vile vile wanauza vyakula mbalimbali kwa raia wa Kongo katika ushirikiano wa kikanda.
Tunaleta vitu vingi, kuna mahindi, kuna mchele, kuna vitunguu, kuna nyanya, kuna mbuzi, ng'ombe, kuku, mawese, vitu vingi. Kama unavyojua mkoa wa Kigoma au Tanzania kwa ujumla ni wataalamu sana kwa kulima. Kwa hiyo ni vitu vingi vinakuja huku Kalemie, na tutakapoona bandari inaboreshwa itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu Watanzania wana hamu ya kufanya biashara na Wakongomani, kwa sababu Wakongomani ni wakarimu na Watanzania ni wakarimu, kwa hiyo tunaishi nao vizuri.
Mbali na wafanyabiashara wa chakula, kuna mafundi wa nyumba na hata wengine wakiwa kwenye hoteli na kazi nyingine nyingi. Ukifika bandarini unaweza kuwakuta vile vile raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka eneo hili, hasa wanawake wakifanya biashara ya tomato kutoka Kigoma, Tanzania.
Tomate natoka Tanzania na tomate ya Tanzania iko mzuri, iko rangi, iko nguvu, haipondeki, haina bilulu, iko tomate ya mzuri. Ndio maana tunapendaka si wote bachuruzi ba commerçants ya tomate, tunapenda si wote kia kuzia tomate ya huku ya Tanzania, juu iko nguvu na iko rangi.
Hapa tuko katika soko moja ambayo iko pembeni ya Ziwa Tanganyika, na tunatembelea hapa wanawake ambao wanauza tomato kutoka Tanzania, hasa maeneo ya Kigoma. Wengi wao wakisema kwamba wana matatizo kwa sababu huwa nyanya hizi ama tomato wakati mmoja zinaoza wakiwa baharini, na vile wakikabiliwa na tatizo la zaruba pamoja na upepo baharini.
Tunatosha Tanzania Ilagala, Kigoma.
Kigoma.
Sasa ile yote nakuwa ni bahati mbaya, lakini Mungu akisaidia unaweza chuma leo, kesho kesho yake unaifikisha hapa. Ikishakuwa ile jaribu mbaya ya pepo ya zoruba ya nini, ndio nafanya ni siku mbili siku tatu, na nyanya inaharibika hivyo.
Ulizo kubwa ni kwamba kwa nini kila kitu katika eneo hili la Tanganyika kutoka katika mataifa jirani hasa Tanzania?
Kwa kweli sio Wakongomani huku bulimai bwa huku ni ndogo sana, yaani balimai huku ni bachache zaidi, na tatizo bulongo bwa huku kwetu Kongo hapa Kalemie habuna mboleo, bilulu binahangaisha sana mimea, na njo maana walimai hapa ni wachache sana hapa.
Wafanyabiashara hawa wasema iwapo Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itajenga bandari kubwa na nzuri, vyakula kutoka Tanzania vitakuja kwa wingi. Mbali na haya ni kwamba kumekuwa biashara hii inasaidia watu wengi, wengine wakibeba mizigo, japokuwa wamesoma lakini wanajikuta wao ndio hubeba mizigo. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kalemie.
Shukran Malivika. Mji mpya wa kibiashara, ofisi na makazi unajengwa nchini Zimbabwe ili kuimarisha uwekezaji wa kigeni. Mradi huo wenye thamani ya dola milioni 500 una mita za mraba milioni 2.5 na umepangwa kujumuisha nyumba, ofisi na majengo ya biashara. Kenneth Bwire ana taarifa zaidi.
Majumba ya kifahari, ofisi zenye ubora wa hali ya juu, bustani zilizopambwa na mnara wa biashara wa ghorofa 15 utajengwa hapa. Licha ya kuwa na moja ya viwango vya juu zaidi vya ukosefu wa ajira na mfumuko wa bei duniani, mzozo wa sarafu unaodhoofisha na kushuka kwa uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni, mradi unaendelea. Zimbabwe na wawekezaji wanaamini katika mradi huu.
This cyber city is to be a key feature that will bring added value to our new city here.
Eneo hili la kiteknolojia linapaswa kuwa kitu muhimu kitakachoongeza thamani katika jiji letu jipya hapa.
Development around here,
Maendeleo ya mwaka mzima kwa jiji lenye ubora kwenye ekari 15,500 litakuwa jiji lenye ubora zaidi katika eneo letu.
will be the smartest city in our region.
Mfumo wa mji wa kiteknolojia unatarajiwa kuleta kile ambacho mamlaka inakiona kama mji mkuu mpya au New Harare katika eneo la Mount Hampden, kilomita 26 kaskazini magharibi mwa Harare. Ikikadiriwa kuwa dola milioni 500. Mradi huu unafadhiliwa na muungano wa viwanda unaoitwa Malk International wenye makao yake makuu katika Falme za Kiarabu.
We're trying to bring the Dubai standard of a living to this particular
Tumekuwa tukijaribu kuleta kiwango cha maisha cha Dubai katika maendeleo haya.
project. Will have high-end villas, we call them hills, surrounding water bodies.
Mradi utakuwa na majengo ya kifahari ya hali ya juu, tunayaita Zim Hills, maeneo ya maji yanayozunguka. Tutakuwa na mnara mrefu sana na kituo cha ununuzi.
We'll have a very tall tower with the shopping center.
Mradi huo unaojumuisha mita za mraba milioni 2.5 za ardhi utajumuisha nyumba 250 za familia, zaidi ya nyumba 80 za kifahari, ofisi za ubora wa juu, mnara wa biashara wa ghorofa 15 pamoja na bustani zilizopambwa, yote ndani ya jumuiya yenye lango moja.
Uwekezaji unaogharimiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu katika mradi wa Smart City ni muhimu sana kwa mtizamo wa maendeleo ya kiuchumi. Kwa hivyo bila shaka tunatarajia wafanyabiashara kufaidika, wafanyabiashara wa hapa ndani kufaidika na uzalishaji huu wa ajira na maendeleo ya miundombinu ya msingi. Nadhani tunachokiona ni pengo kubwa la miundombinu nchini Zimbabwe, na tunadhani kwamba aina hizi za uwekezaji zinaweza kufanya tufikie malengo yetu ya 2030 ya kuwa taifa la kipato cha kati.
Zimbabwe inataka kuvutia uwekezaji zaidi wa moja kwa moja wa kigeni ili kukuza uchumi wake kufuatia athari za mdororo uliosababishwa na virusi vya korona na miongo kadhaa ya vikwazo vya nchi za magharibi, misukosuko ya kisiasa, kutofautiana kwa sera na matatizo ya kiuchumi yasiyoisha. Uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni ulipungua hadi dola milioni 194 mwaka 2020 kutoka dola milioni 745 mwaka 2018 kabla ya kuanza kwa janga la virusi vya korona, kulingana na data kutoka mkutano wa biashara na maendeleo wa Umoja wa Mataifa. Mara baada ya kukamilika, jiji jipya limepangwa kutoa unafuu kwa wanunuzi na wafanyabiashara mbali na mji uliojaa watu wa Harare. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Kwa kweli kwa picha tu mradi unaonekana unavutia, tutasubiri kuona utekelezaji wake na utakavyomalizika. Tuangalie taarifa nyingine. Ujumbe mwingine wa bunge la Marekani unatembelea Taiwan wakati mivutano na China ikiwa bado iko juu dhidi ya ugomvi wa kisiwa. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen amekutana na ujumbe wa pande zote kutoka Marekani leo na kusema kuwa ziara yao inaonyesha uungwaji mkono wenye nguvu Taiwan kutoka bunge la Marekani. Mbunge wa Florida Mdemocrat Stephanie Murphy amesema uhusiano wa juu wa kiuchumi na Taiwan ni kitu kimojawapo muhimu ambacho bunge inaweza kufanya kwa wakati huu, hasa kusukuma kufikia makubaliano ya kibiashara na kisiwa hicho. Ujumbe wa Marekani umefika katika kisiwa hicho na kukutana na maafisa wa Taiwan tangu spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi alipotembelea mwezi uliopita. Kwa kujibu hilo, China imeongeza uchokozi wake wa kijeshi kwa kutuma meli za kivita na ndege za kivita na hata ndege zisizokuwa na rubani katika kisiwa hicho kila siku. Katika habari nyingine, kundi la wanamgambo la ADF limeua raia watano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi na maafisa wa nchini humo wamesema Alhamisi katika ghasia za karibuni kabisa katika eneo hilo. Shambulizi limetokea Jumatano usiku katika eneo la Bulungo la Kivu Kaskazini, amesema msemaji wa jeshi la DRC Kapteni Anthony Mualushayi. Baada ya mapambano na jeshi, wanamgambo hao wenye msimamo mkali walikimbia, lakini baada ya kuwachinja raia watano waliokuwa wanawashikilia mateka, amesema. Kundi la ADF ambalo kundi la kigaidi la Islamic State limetangaza kama mwakilishi wake wa Afrika ya Kati ni miongoni mwa makundi mabaya kati ya makundi 120 yenye silaha mashariki mwa DRC. Limekuwa likishutumiwa kufanya mauaji ya maelfu ya raia wa Kongo na kufanya mashambulizi ya bomu katika taifa la jirani la Uganda. Kapteni Mualushayi amesema vikosi vya Kongo vimewaua wapiganaji wawili wa ADF ambao sasa wanadhibiti eneo la Bulungo linalopakana na taifa la Uganda. Ni hayo tu kwa leo. Jina langu ni Mary Mgawe, ni watakieni nyote usiku mwema, lakini niwakumbushe kidogo tu, mnaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule kuna taarifa nyingine. Tuonane kesho panapo majaliwa. Kwa sasa usiku mwema.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.